Kweli ni sherehe kweli kweli. Tuangazie mbwembwe na nderemo zilizoshamiri katika shule ya upili ya Mother of Mercy Girls Njoro, walimu na wanafunzi wakisherehekea matokeo bora ya watahiniwa wa KCSE wa mwaka uliopita. Jumla ya watahiniwa 40 walifanya mtihani shuleni humo, huku nusu yake wakihitimu kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja. Ni shule ya wasichana ambapo wanafunzi wake hutoka kwenye familia zisizojiweza pamoja na wanaookolewa kutokana na tamaduni potovu kote nchini kama vile ukeketaji, elimu yao ikifadhiliwa na wahisani. Ken Gashuhi anaarifu.
Shule ya upili ya Mother of Mercy Girls Njoro, wanafunzi na walimu walikuwa na tabasamu wakisherehekea matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2024, shule hii ikipata alama ya wastani ya C kutokana na watahiniwa 40 waliofanya mtihani huo.
The school managed to get a mean grade of 6.4. We are going to take over 25 students now to the institutions of higher learning.
Miongoni mwa watahiniwa bora katika shule hii ni pamoja na Veronica Njeri na Lea Njoki ambao walizoa alama ya A ondoa katika mtihani huo.
I got an A minus 74 points and I feel pretty happy. I expected to pass, but I didn't expect to get an A minor. And I aspire to be a software engineer.
I want to study electronic and electrical engineering in University of Nairobi.
The feeling is so nice, you can't explain it. Yeah, I was expecting, but I had high expectation. I aspire to be a lawyer and study in the University of Nairobi.
Ni shule ambayo ilianzishwa miaka michache iliyopita na mtawa Rose Wangui wa kanisa Katoliki kuwaelimisha wanafunzi wasichana, wengi wao wakiokolewa kutokana na tamaduni potovu kama ndoa za mapema, ukeketaji na pia umaskini. Elimu hapa ikifadhiliwa na wadhamini kutoka Kenya na mataifa mengine.
These girls will no longer go back to the problems they have been encountering and to the sponsors of the school, because they are going to realize that their money or their effort is not going to waste.
Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.
Hongera kwa wasichana hao ambao wameruka viunzi vyote ambavyo vilikuwa vinatatiza katika maisha.